Wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Makambi mema. Mpungie Yesu mkono kwa kumpa shukurani kwa kuhudhurisha hapa siku ya leo. Asante sana. Tunapenda kumshukuru Mungu sana tangu huduma zilipoanza mapema asubuhi ya leo. Sasa tunaelekea wasaa mchana, tupate tena mapumziko kidogo, turudie tena jioni. Ni furaha iliyoje kuona kusanyiko kubwa kiasi hiki, watu walioacha majukumu yao wakakutane na Mungu, wakale karamu ya ajabu yenye utukufu wa Mungu. Mungu na akujalie kupokea baraka hizo mwaka huu wa 25. Tunaendelea tena kufuatilia safari ya Yesu na tutaangalia katika kitabu cha Marko sura ya 5. Tuendelee kuona namna tunavyoendelea kumtumainia na kumtegemea Mungu. Marko sura ya 5 mstari wa 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo ya kile chombo, walimkusanyikia mkutano mkuu. Wote tuseme mkutano mkuu. Hamkusema. Hebu sema mkutano mkuu huku ukisimama. 1 2 3. Turudie tena maana wengine bado wamepumzika. Turudie mkutano mkuu. Kaeni alafu tuanze tena. Sema mkutano mkuu ukisimama. Safi kabisa. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo ya kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu. Naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mmoja kati ya wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona alianguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje weke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Semeni kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Habari hizi za makusanyiko, hasa mahali ambapo Yesu yupo, ni za zamani na bado hazijapitwa na wakati. Na ndiyo maana kila mwaka Mungu ameweka mpango wake, watu wake waitwe pamoja mahali fulani, wafanye sherehe pamoja naye, wanywe, wale, wasamehe makosa yao, wafanye ukarabati wa mambo mbalimbali. Yesu alipokuwa hapa duniani alifuatwa na watu na alikuwa na mvuto wa ajabu usio wa kawaida. Neno lake moja lilitosha kuleta wema na ahueni kwa watu. Kwa hiyo Yesu siku hii alipokuwa katika huduma yake, kiongozi huyu wa mambo ya kiroho naye alipatwa na mabaya, kama ambavyo kiongozi yoyote wa kiroho katika kanisa lako au mahali pako anaweza kukutwa na jambo lolote baya, maana naye ni mwanadamu. Kiongozi huyu alikuwa amesikia habari za Yesu akifanya Miujiza, akifufua, akiponya, akihubiri, akifundisha, akiwapa watu vyakula. Akasikia kwamba Yesu yuko mahali fulani, naye akakimbia kwa kasi kubwa sana, akajihurumia mwenyewe, akamuuliza, nakusihi, binti yangu mdogo yu katika hali ya kufa, ninakuomba uje umponye. Kanisa, katika maeneo haya tulianza mwaka vizuri, tulianza mwaka na neema za Bwana, tulikuwa na siku 10 za maombi, tumekuwa na programu mbalimbali za kututia moyo, lakini mahali fulani kuelekea karibu na mwaka unataka kwenda, maeneo haya wameona watukusanye masaa kama haya, maana baadhi yetu katika hali za kiroho tu katika hali ya kufa. Yesu aje atushike mkono, atuweke mkono wake, atuombee, atushike na atupe matumaini mapya, tufufuke katika hali yetu ya kufa. Ziko namna mbalimbali za hali ya kufa. Namna ya kwanza ya kufa, hali ya kufa, ni kuwa mpuuzi na mtu anayepuuzia puuzia mambo yanayohusiana na wokovu wake. Na kwa sababu anapuuzia, hana muda tena wa kuambukiza mambo mema, bali ataambukiza mambo mabaya yasiyofaa. Hiyo ni moja ya njia za kufa, kupuuzia maombi. Pasta alitupa hadithi ama kisa asubuhi. Kiongozi mmoja alikuwa ameweka orodha ya mipango ya kuombea mwaka mzima, lakini hajawahi kuomba hata siku hii. Punga mkono. Orodha ipo, ndio. Mna orodha ya kuombea, ndio. Iko wapi? Hii hapa. Mmeomba mara ngapi mwaka huu? Ah, bahati mbaya bwana. Afadhali mmekuja mmetukumbusha, tutafufuka kuomba. Na mwaka ukaribia kuisha. Kupuuzia kusoma neno la Bwana, Biblia kwa utaratibu wake. Jana tuliangalia namna wazee walivyokuwa wakisoma Biblia yao zamani, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na mwaka unamalizika amemaliza kusoma Biblia yote. Tunawaambukiza katika makambi haya, tufufuke katika kitabu hiki cha Bwana, tukipende kitabu hiki cha Bwana, tuipende sauti na maonyo yake, tena kuyafuatilia na kuyajifunza kwa undani. Tulikuwa na ile programu ya kurudi saa 8 mchana, mnaikumbuka vizuri wale ambao mlibatizwa miaka ya nyuma. Inaendelea kupata uhafifu na kupotea potea. Hebu semeni kupotea potea. Tunawakumbusha msife katika programu hiyo. Rudini saa 8 mchana, tuyajifunze maandiko, tuyachimbe kabisa ndani kwa kina chake. Program ya kusoma vitabu mbalimbali vya roho ya unabii. Punga mkono tena hapo. Vitabu mbalimbali. Kulikuwa na program ya kwenda kushuhudia baada ya mafunzo ya saa 8, ulitengwa tena wasaa kidogo kutoka kwenda kuwaona hawa majirani zetu. Jamani, semeni majirani zetu. Hawa majirani zetu, kuwakumbusha juu ya ujio wa Kristo mapema hivi haraka kwamba Yesu anakuja hapa, si mahali salama. Tuwakumbushe waone kwamba hapa sio mahali petu na wala si salama, tunapita tunaenda. Kanisa likikosa program hiyo linakuwa na watu waliopoa na wanaelekea kufa. Kusoma lesson za wale wakubwa na wale wadogo na program zingine za kiroho zenye maombi ya Jumatano, Jamani, semeni maombi ya Jumatano. Hiyo imebaki katika vile kwenye vile vibao vya kutambulisha kanisa, wameweka orodha ya saa. Saa hii itakuwa saa hii, lakini hawajawahi kuitimiza hata wakati mmoja. Kibao kinataja hivyo, lakini hakuna watu wanaofuatia hiyo huduma. Kufungua na kufunga Sabato, tuseme kufungua na kufunga Sabato. Jamani, semeni kwa sauti. Hii mtasema huku mmesimama, maana naona kuna uchovu kidogo. Tuseme kufungua, alafu ukisema na kufunga Sabato unakaa. Tuseme kufungua, ngoja kwanza, bado kufungua alafu na kufunga Sabato. Haya, tukae. Haya, tuseme kufungua na kufunga Sabato. Kisema hivyo itakuwa inakumbuka katika, utakuwa unakumbuka. Utakuwa unakumbuka. Hizo program tunapoziacha, tunaonyesha tunakuwa na viashiria vya hali ya kufa. Semeni hali ya kufa. Na kuna uwezekano wa kufa kiroho hapo hapo pia ukafa na kimwili. Msisitizo ule wa kuzishika amri 10 za Mungu unaanza nao kupoteza ladha. Msisitizo ule wa kuzishika amri za nani? Mtu mmoja akasema hata haya mambo yenu ya kusoma Biblia utakuwa kichaa. Hawa walioenda vioni wamesoma dazani na dazani ya vitabu, wangapi walikuwa vichaa? Ni mbinu za shetani kuendelea kuhafifisha mpango huu wa ajabu. Kusikia lile neno likinenwa, alimwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Nami nakwambia mtu wa Kakubiro, amini. Una ugonjwa mzito, amini Bwana atakuponya. Umefilisika, amini Bwana atafufua mambo yako. Una mgogoro fulani, amini Bwana atakutendea. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana. Katika kutatua mambo, usipende kufuatwa na watu ambao hawana mielekeo. Yaani ni mtu tu, lakini ule unyofu haupo. Yesu akakataa. Sema hawa wote hawa, kaeni kule, kaeni kule. Wakabaki mkuu wa sinagogi, Petro, Yakobo na nani? Wengine wameshaachwa mbali sasa. Na hata wale wenye taarifa mbaya wako wapi? Sasa wamebaki watu wachache, watu wachache sana. Mambo mazito ya kiroho yanatekelezwa na watu wachache waliojiweka wakfu mikononi mwa Bwana. Biblia inasema palipo wawili ama watatu, yeye yupo katikati yao. Chagua mtu mmoja mnyofu. Chagua kikundi cha watu wanyofu wanaotembea katika barabara za Bwana, barabara zenye uzima, zenye uhai, zenye vionjo vya kuishi tena. Akawatoa watu wote, akabaki Petro, Yakobo na nduguye. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi. Akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Aliyekufa ni mtoto wa kiongozi wa kiroho. Na miaka ile mauti ilipokuwa inatokea, kuna vikosi vilivyokuwa vimejifunza kulia. Anaenda mafunzo, anajifunza kulia na kusikitika. Halafu kikosi kinakodishwa.
Kuja kulia kwenye msiba wa kiongozi wa nini? Na hata kulikuwa na vikosi vingine ambavyo vilikuwa vinajifunza ili viingie kwenye ulingo, vyenyewe vilikuwa vinajikaribisha vyenyewe. Wanajaribisha kulia, anasema mmeonaje kile? Jamani kimefanya vizuri kuliko cha zamani. Ilikuwa ni njia ya kujitangaza. Semeni sikitiko. Yesu alipoiona hiyo hali ya ghasia akauliza, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, kijana hajafa. Anawaambia, lakini akimlenga mfiwa, kumpa moyo. Nami napenda kukutia mchungaji mwenzangu moyo, mambo yako hayajafa. Huduma yako bado ni mpya katika Kristo, na iendelee huduma yako kuwa na uhai. Huduma zenu ziwe na uhai, huduma zenu ziwe na uhai, maombi yako yawe na uhai, usomaji wako wa Biblia uwe na uhai, mashamba yako yafufuke, hali zako zifufuke katika jina la Bwana. Basi nyote na tusome hapa, kuna kitu. Akaona ghasia na watu wakilia na kufanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Mstari wa 10, yule msomaji wetu unasemaje? Soma kwa sauti haraka, muda unaisha. Muda unaisha. Umepotea. Niendelee sasa mwenyewe maana umepotea.
Naam. Fungu la 40. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani
Kuwa yule kijana.
alimokuwamo yule kijana. 41.
Bado hapo tu. Kijana hakufa. Umati ukafanya nini? Jamani semeni jamani. Kijana hakufa, amelala tu. Umati ulifanya nini? Si mnasoma hapo jamani, fuatieni Biblia, fuatisheni Biblia. Kijana hajafa, amelala tu. Umati unafanya nini? Mmelisoma hilo fungu lote. Umati ulifanya nini? Walimcheka tu au ulimcheka sana?
Sana.
Hebu jaribuni kucheka kwa kejeli. 1 2 3.
Ehe.
Tuone shamba lako la nanasi kama litatoboa.
Ehe.
Unajua hivi ni vitu halisi, pasta wangu. Kama ambavyo inaweza katokea kwa mtu yoyote mahali popote wakati wowote. Walio na Yesu wanasikia sauti ya matumaini.
Amen.
Wanaona mipango ya matumaini. Wanaona mipango ya kuanza upya. Walio na Yesu. Kijana hakufa, amelala tu. Mkutano unafanyaje? Endelee, fanyeni sasa.
Wakamcheka sana. Ehe.
Na wauliza watu wote, itikieni. Wakamcheka sana. Walichekaje?
Ehe. Ehe.
Lakini Yesu alikuwa ameng'ang'ania kamkono ka yule mkuu wa nini?
Wa sinagogi.
Jamani, mkuu wa nini?
Wa sinagogi.
Amekang'ang'ania.
Ng'ania tu mkono. Na huyu jamaa alipoona kameng'ang'aniwa, naye hakutaka kukaacha. Yaani mkuu wa sinagogi ni mfano wa kuiga.
Amen.
Wakati wa dhoruba kali, wakati wa ugonjwa, mkuu wa sinagogi alikuwa na Yesu. Wakati wa kifo, mkuu wa sinagogi yuko na Yesu. Wakati wa ghasia kubwa, mkuu wa sinagogi yuko na Yesu. Je, ungelikuwa ni moto wetu huo sasa? Ungelikuwa ni moto wetu huo? Si ndio mseme mpige kelele na kusema amina.
Amen.
Wakati wa dhoruba, mbona mmepotea tena? Wakati wa kuugua,
Yesu.
mgogoro umeingia,
Na Yesu.
wakati wa kufa,
Na Yesu.
wakati wa shida mbalimbali, popote na Yesu naweza kwenda.
Na Yesu. Amen.
Mungu nawe katika kila hali. Mungu aipoze homa yako. Mungu aliondoe sikitiko lako. Mungu akufanye kuwa baraka katikati yake. Kijana hakufa. Kijana hakufa. Melala tu usingizi kidogo. Mkutano ukafanya nini?
Wakamcheka sana.
Kijana hakufa. Mkutano unafanya nini?
Wakamcheka sana.
Mzee Sylvester, mbona uliunge mkono? Usemi, unaangalia tu. Kwa niaba ya Sylvester turudie wote. Kijana hakufa. Mkutano ukafanya nini?
Wakamcheka sana.
Sylvester amefufuka sasa. Kakae. Najua unapokuwa kwenye darasa unaangalia zile figa za muhimu. Na mjue kwa nini anakaa hapo, kuna maana yake. Semeni amina. Huyu mzee huwa hakai ovyo ovyo. Ana staili zake. Sasa hiyo ni staili ya Yesu, semeni amina. Nilipokuwa naendelea kuangalia fungu hili, mpango wa kuishi ulikuwa umeanza kuonekana kwa kijana ambaye ni mauti. Akaanza kufariji familia, akaanza kutoa mwongozo katika familia. Msiwe na wasiwasi, ninayetoa uhai nimekuja, ninayeponya magonjwa nipo, ninayezuia ghasia nipo, msiwe na wasiwasi. Msiba kwa namna fulani ukaanza kupungua kwa kiwango, wakisubiri hitimisho litakuwaje. Twende tena kidogo hapa. Walipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, amelala tu. Huenda mambo yako, na hata tungeanza kutaja orodha, ulikuwa umechumbia, uchumba wa kwanza umekufa, wa pili, wa tatu, na ikatamkwa kwamba huenda huyu kijana hataoa. Huenda ulianzisha biashara. Akiwa na masikitiko makubwa, akilia mbele za Yesu, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje weke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Yesu yuko hapa, anaweka mkono kwa kanisa lake, kwa watu wake, anawaweka mhuri wa maamuzi sahihi, anawapiga mhuri wawe na hamasa ya kuwa naye kabla ule mwisho haujafika. Pokeeni mhuri wa Bwana. Pokeeni mhuri wa Bwana. Pokeeni mhuri wa Bwana. Basi Biblia inaendelea kusema katika mkutano mstari wa 35, Hata alipokuwa katika kunena, yani ni Yesu amekusanyikiwa na watu wengi. Tuangalie tena huu mfano. Punga mkono kama unaofuatisha huu mfano. Punga mkono sana hivi nione kama tuna watu ambao tuko pamoja. Mtu wa Mungu, punga mkono vizuri kwa sababu hii ni sherehe yako. Yesu yuko hapa, Yairo amekuja na kusii, Bwana Yesu, twende nyumbani, binti yangu yuko katika hali ya kufa na kuomba, twende. Mkutano unazonga, maana kila mtu anaitaka hiyo huduma, kila mtu ana jambo lake pale, na watu walikuwa wanatumia fursa. Kama katika makambi haya watu wameacha shughuli zao, wametumia fursa ya kuja kukutana na muumba wao. Semeni amina. Yesu nakusii na kuomba. Wakati anazungumza mambo hayo, watu wanakuja ni wengi. Mwanamke aliyetokwa damu 12 yuko hapo na watu wengi, kila mtu yuko pale na kusihi. Yesu akaweka wazo, wakawa wakitembea wakienda, na akamponya yule mama wa miaka 12. Wakienda bado watu wanasonga songa, wakiwa katika hali ya kunena, yani wanazungumza naye. Pasta, njoo kidogo hapa. Pasta wangu, kimbia tu, usiwe na wasiwasi. Katika hali ya mazungumzo, akiendelea kueleza, unajua ile hali ya homa imekuwa kali sana. Usiwe na wasiwasi. Wanafanya mazungumzo na Mwokozi. Yani alipata fursa bwana kiongozi wa mambo ya kiroho alikapata kamwanya kakuzungumza na Yesu mwenyewe. Yaani wengine wanamtazama kwa umbali, lakini akida alipenya. Kiongozi huyu wa kiroho alipenya akaingia. Jamani, semeni amina. Yaani alifanikiwa akapenya penya. Tupenye kidogo, kupenya penya, safi kabisa. Safi kabisa pastor. Kapenya. Sasa njoo tusome pamoja hapa pastor. Tusome Biblia. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi. Tunasoma wote hapa. Twende tusome wote, hakuna shida. Wewe ni mhubiri mwenza. Wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Wanaenda, yeye anaelezea homa ilivyokuwa kali ya mtoto wake, na watu huko wanafanya nini jamani? Sio wanapenya. Sisi ndio tunaopenya, lakini watu wanafanya nini? Jamani, semeni kwa sauti, Biblia inasema hapo watu wanafanya nini? Wanamsonga songa. Yaani Yesu yuko katika hali ya kuhudumu na watu wanakuja wengi wakimpanchi jamaa, lakini jamaa amekataa kupanchiwa. Yuko endelea kukomaa na Yesu. Kukomaa, elezea zile shida ambazo unazo sasa. Njoo mweke mkono, sema.
Njoo uweke mkono.
Huko anajaribu kusukuma, lakini kajamaa kamekomaa, kako na Yesu, kako naye. Sasa wakiwa katika hali hiyo, wakaja watu kama ambavyo siku za siku hizi kuna watu ambao wamecapitalize, wameweka wekezo, wameweka tabia ya kusambaa na habari mbaya kuhusu watu. Jamani, semeni habari mbaya kuhusu watu. Na huenda hata hapa wapo. Yaani yeye hana habari njema. Siku zote ni kuangalia kuna kadosari wapi, yuko pale tayari. Amevaa suti mpya na nini, yuko pale tayari kumwaga habari mbaya, tayari kumwaga sumu, tayari kumwaga jambo linalotia utisho, hisia mbaya. Wakaja watu, pastor, njoo tuendelee kuhubiri, njoo tuendelee kuhubiri. Wakaleta habari mbaya juu ya kiongozi wa kiroho aliyekuwa anauguliwa nyumbani kwake. Na habari hii sasa hapewi Yesu, anapewa huyu jamaa aliyeleta mzigo wake kwa Kristo.
Sikia, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua sumbua mwalimu? Kumbuka yuko na mtu anayemiliki uzima, yuko na muumbaji aliyepuliza siku ile pumzi ya uhai, ile udongo ukawa pumzi ya uhai. Yaani ile udongo ilikuwa ni hivi, ilikuwa inapuliza ilikuwa ni udongo. Yuko naye huyo, na watu sio waumbaji, hata hawana harufu ya kuumba, wanakuja na taarifa mbaya za kifo. Yuko na Mwokozi. Sikia Biblia inavyosema, ndugu yangu mpendwa, sikia habari njema. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Sio atapona, kuamini tu. Usiongeze sana hapo. Taarifa zimekuja. Hebu nyinyi wawili njooni hapa haraka, kimbieni hapa. Mmechelewa sana. Pastor, wachungaji wawili tembeni haraka, kimbieni hapa. Leteni taarifa mbaya kwa huyu mtu. Watu wanaoleta taarifa mbaya huwa wanakuwaje? Huwa wana sisi tuendelee na mambo yetu ya kumponya yule binti. Wewe endelea kuwa na mimi. Sawa sawa. Lakini usonge songe, taarifa mbaya, toeni taarifa mbaya. Kajamaa kaliendelea kukomaa tu kusikiliza habari ya wokovu huku, maana kanajua ndio amekufa sawa, lakini Yesu akatulia kidogo, akamshika bega, anasema usiwe na wasiwasi, wewe endelea kuamini tu, amini tu, wewe endelea kuwa na imani juu yangu, mengine achana nayo, amini tu. Je, una wasiwasi juu ya shamba lako? Je, una wasiwasi juu ya mifugo yako? Je, una wasiwasi juu ya familia yako? Je, una wasiwasi juu ya jambo fulani? Usiwe na wasiwasi katika viwanja hivi. Endelea kutumaini, endelea kuamini, Bwana yuko pamoja na wewe. Yesu akamtia moyo kiongozi wa mambo ya kiroho, usiwe na mashaka, wewe amini tu. Hebu toeni taarifa tena mbaya. Usiwe na wasiwasi, amini tu, uko mahali salama. Yesu hakudili na watu ambao hawana shughuli na wokovu. Na unajua, ngoja nikuambie, siku zote hata we mpeleka taarifa mbaya, amini kwamba unapoenda hayo uwe na akiba. Je, akitenda mema nitafanyaje na taarifa yangu mbaya? Muwe na akiba. Yaani ni kama bahati nasibu, lakini ni uhakika kwamba Yesu ana uwezo wa kubadilisha kila kitu.
Amina.
Hata hapa kuna watu mna wasiwasi juu ya dhambi mlizotenda. Hapa ni mahali salama. Amini kwamba mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Amini hivyo. Dhambi zangu nyingi ni kama mchanga, lakini damu yako, kwani umeahidi zitakuwa ilivyo theluji. Kweli meandikwaje? Imba. Imba kwa sauti. Mbingu, usisimame kama mfungwa. Kwaje limeandikwaje jina langu huko vitabuni mbinguni limeandikwaje? Haleluya. Kambi.
Zangu wapendwa, ni kambi la ushindi kwa sababu mwalimu mwenyewe yuko hapa. Sisi ni vyombo tu, tunatekeleza wajibu aliotupa. Kwa nini uendelee kuwa na wasiwasi juu ya ugonjwa wako? Kwa nini uendelee kuwa na mashaka juu ya dhambi yako wakati maungamo yameshaletwa, madhabahu iko hapa? Semeni amina jamani. Basi asante sana kwa namna ulivyoiendesha madhabahu ya leo, kuita makundi mbalimbali ya watu yaweze kuwekwa huru, watembee wakiwa na Bwana mwaka unaoanza. Turudi sisi tuendelee kuhubiri tu, pastor. Usiwe na njoo tu, tuendelea tu kuhubiri sisi na kuwapa watu moyo. Ni kazi yetu kuwapa watu, maana neno linasema kutupa moyo na kuendelea kumtumaini Bwana. Sikia,